Kama una ushuhuda wako uko hapa na unasikia kabisa moyoni kwamba huu ushuhuda utawainua watu, huu ni ushuhuda wa kufungia mwaka 2018 ambao unafaa ni useme kwenye event ya Anointed Room ya kufunga mwaka, tafadhali njoo nikupe nafasi ya upendeleo kufanya hivyo. Karibu dada. Naomba ukifika hapa pia utusaidie kutaja jina lako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alice Kilima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu naomba nianzie mwezi wa 9 nilipoifahamu Anointed Room. Nilitumiwa kipeperushi kutoka Marekani na rafiki yangu. Akaniambia naomba uhudhurie Anointed Room. Nikamwambia ndio nini hicho? Akaniambia naomba uangalie hicho kipeperushi, wewe nenda tu afu utaniambia. Basi nilivyokuja mwezi wa 9 nilibarikiwa sana sana. Basi nikamshukuru, nikamwambia nimebarikiwa mno mno sana yani. Nikawa nawaambia na watu wengine. Basi nilivyotoka kwenye hiyo mwezi wa 9 nikawa nimeomba kwa Dakoli nipate prayer marathon 1. Basi hakunijibu mpaka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 akanijibu prayer marathon. Alivyonijibu nikaingia kwenye prayer marathon. Nilipofika siku ya 8 nilikuwa nyumbani, ilikuwa ni Jumamosi. Nilikuwa naanika nguo. Nikasikia sauti inaniambia kwamba ile sadaka yako ambayo kila siku ulikuwa unaniuliza kwamba uipeleke wapi, nataka sasa uipeleke kwa Dakoli. Na nilikuwa nikimuomba Mungu kila siku, nilikuwa na nguo nyingi na viatu vingi, nataka nisaidie. Nasema namsaidia nani? Sasa nikapata jibu nikiwa mahali pale nikiwa naanika nguo. Akaniambia peleka kwa Dakoli. Basi imefika mwezi wa 10 nikawa niko Arusha, nikashindwa kuja. Mwezi wa 11 shetani akaniwekea hofu kubwa mno. Akaniambia unampelekea Dakoli nguo, viatu, anampelekea nani? Nikasema mbona nimesoma kwenye peji yake, anaenda mpaka kwenye watu wenye afya ya akili, mayatima, wajane, mimi nitapeleka. Mwezi wa 11 nikashindwa. Mwezi wa 12 ambao ndio huu, jana nilipokuja hapa, mtumishi akasema kwamba kuna watu Mungu anaongea nao lakini hawatii, naomba wapite mbele. Nikasikia kuhukumiwa, nikasikia kuhukumiwa sana. Nikapita mbele. Yaani nikasikia nahukumiwa vibaya mno. Nikamwambia Mungu nisamehe. Naomba unisamehe sana. Nilijaji kile ulichoniambia. Nikaona mbona napeleka sehemu ambayo hakuna uhitaji, kumbe Mungu unajua. Kuna watu wanahitaji. Kuna watu wanataka viatu. Kuna watu wanataka nguo. Lakini mimi nilijaji. Nikasema wote wanavyo, hakuna ambaye hana. Lakini nilihukumiwa vibaya mno. Nilipofika mahali hapa niliomba. Niliomba, Roho Mtakatifu alinishukia. Yaani nguvu za jana zilikuwa ni kubwa mno juu yangu. Nilitoka mahali hapa natetemeka. Nikafika nyumbani. Yaani natetemeka vibaya mno. Nikasema kesho lazima niende kupeleka. Kesho lazima atapanda ile madhabahu. Kesho lazima na nitashuhudia. Kesho lazima nikuone Yesu. Nimekuona Yesu. Nimepanda kwenye hii madhabahu. Nimepanda Yesu. Naamini Mungu utanibariki, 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 utanibariki. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mfalme. Hautaniacha hivi hivi. Hautaniacha Bwana. Hautaniacha. Hautaniacha. Hautaniacha nilie miaka yote. Hautaniacha. Hautaniacha. 2019 ni ya kwangu. Ni ya kwangu Yesu. Ni ya kwangu. I claim it. I claim it. I claim it in the name of Jesus.
Haleluya. Naomba tusimame tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi sana.
Yes.
Huu ndio utii anaousema Bwana.
Yes.
Huu ndio unyenyekevu anaousema Bwana.
Yes, mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. Yes Lord. Yes Lord. Riba sika shara basika. Yes. Hallelujah Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tukae uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wako kwenye gari. Roho Mtakatifu amenisukuma kuja mahali hapa. Yes. Kuna Mtu anaitwa Amne alinitumia ushuhuda jana. Yuko wapi? Yuko wapi? Lisa. Lisa alinitumia ushuhuda jana. Lisa Pamphil. Pamphil au Pampil. Msiogope kushuhudia. Jana wakati nazungumza kuhusu utii, niliwaambia kwanza, wakati baba ananiambia kuombea utii, nilimuuliza, sijafundisha somo la utii, wataelewa? Akaniambia kuna mtu anayekusudiwa kupokea, wewe nenda kaseme, ataelewa. Ndio maana kila siku nawaambia kama uko mahali hapa umekuja, Mungu anajua uko mahali hapa. Anajua aliowakusudia wote na wanatakiwa wapokee nini. Unachotakiwa kufanya ni kufungua moyo wako tu. Amen. Amne, naomba chukua microphone ushuhudie. Usiogope. Ongeza sauti, weka microphone karibu na mdomo wako. Usiogope.
Nimedhamiria kusimama hapa leo, nilikuwa na wiwa kushuhudia, lakini nilisema nitamshuhudia tu mtumishi, itatosha. Mwezi wa 7 ndo nili attend prayer marathon, I mean prayer gathering kwa mara ya kwanza, na tuliombewa kuhusu swala la kupanda viwango. Nilijiunga na partnership, na kati ya maombi ambayo niliomba ni niweze kupandishwa cheo kazini, lakini mwezi wa 8 nilifukuzwa kazi. Baada ya hapo nilianza prayer marathon 1, na kwenye prayer gathering ya mwezi wa 8 tulifundishwa kuhusu kushukuru. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nashukuru. Mwezi wa 9 nilirudi nyumbani, kwetu ni Moshi. Na wakati narudi nyumbani sikuwa nimeapply kazi kabisa. Sikuwa na imani kwamba nitapata kazi kwa wakati huo, lakini pia niliamua kupumzika. Kipindi nimerudi nyumbani, kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, alinipigia simu akaniambia kwamba kuna kijana anatafuta kazi kijijini kwao, amemaliza form 6 na amepata division 2, lakini hakuwa hata ana pesa ya kufanyia online application ya chuo. Sasa wakati tunafanya wote kazi, niliwahi kumshirikisha kwamba dadangu anahitaji mfanyakazi wa dukani kwake. Kwa akaniambia huyu kijana kwa vile amesoma atafaa kufanya kazi dukani kwa dada yako. Lakini baada ya kuzungumza naye niliumia sana moyoni kwamba mimi nimefanikiwa kusoma katika kipindi chote, lakini huyu kijana hana uwezo wa kusoma na tunamchukua aje kuwa mfanyakazi. Roho iliniuma sana. Sijui nilipata wapi nguvu, lakini nilimpigia simu nikamwambia nitamsaidia ataweza kusoma. Sikuwa na kazi. Baada ya hapo nilitoka kwenye interview mbili tofauti, na nilifanikiwa kupata interview zote na ofisi zote zilinitaka nianze kazi. Mwezi wa 10 tulimsaidia yule kijana. Kwanza vyuo vyote vilikuwa vinasema kwamba vimefunga application, hawapokei wanafunzi. Lakini Mungu alivyo ajabu, wiki moja baadaye TCU akasema wanatoa open window ya application kwa mara ya mwisho ambayo ilikuwa ni fourth selection. Basi nilimpigia simu yule kijana, nikamtumia nauli, nikamwambia aende akafuate matokeo yake chuo, na nikamwambia rafiki yangu naomba atoke kijijini aje kwa nyumbani kwako uweze kumsaidia. Tukatoa hela akafanya application ya chuo vyuo vitatu, hakuwa amepata. Tarehe 1 mwezi wa 11 nikawa na ripoti kazini kwa mara ya kwanza kwenye kazi mpya ambayo nilikuwa nimepewa na Mungu. Na ndo siku hiyo hiyo matokeo ya chuo cha mwisho kabisa yalitoka na yule kijana alikuwa amepata chuo. Sasa wakati tunamsaidia kuendelea kufuatilia, nilikuwa najaribu kuzungumza na watu ambao wangeweza kumpa ufadhili waweze kumlipia kwa sababu alichelewa kupata mkopo. Hakuwa ameweza kufanya application ya mkopo. Isipokuwa kwa kipindi hicho pia nilikuwa nawasiliana na mdogo wangu ambaye alikuwa anasoma chuo. Alikuwa amefeli chuo mara mbili. Alirudia mwaka wa pili, kuna kipindi tulipata msiba akashindwa kufanya mitihani, akafeli. Akarudia mwaka wa pili tena, mwaka huu matokeo akatoka amefeli. Wakati ananiambia kwamba anaenda kwa pili, mimi nilikuwa nafanya pre-marathon 1. Nikamwambia naomba usiappeal, naomba tu uniamini ni kwa nini. Sasa nilipomaliza pre-marathon 1 kwenye ombi la siku ya 30 nikamwomba Mungu atende muujiza kwenye matokeo yake.
Wiki mbili baadaye akanitafuta akaniambia nilikuwa nimefanya online application ya kuappeal ila sikuwa nimelipia. Nimeitwa na mkuu wa idara kwamba matokeo yangu yapo lakini yako blocked kwa sababu sikuwa nimelipia. Kwa nini ulinikataza kuappeal? Nikamwambia mimi nadili na Mungu. Baada ya hapo hatukuwa tumezungumza tena. Sasa nilikuwa nasubiri kutoa sadaka ya Prayer Marathon 1 baada ya kupata mshahara. Huku nikiwa namsaidia yule kijana ambaye anatakiwa kwenda kuanza chuo kupata ufadhili kwa watu, lakini kila nilikuwa najaribu kumfuata ambaye niliamini atamsaidia hakuwa anamsaidia. Sasa kipindi chote hiki toka nimeanza kuwa na mawasiliano na yule kijana, kuna sauti ndani yangu ilikuwa inaniambia kwamba nimsaidie mimi mwenyewe. Nikawa najiuliza nitamsaidia vipi. Sasa kila mara ile sauti ilinisemesha zaidi ya mara 3 au 4 kama sikosei. Nilipopata mshahara wa kwanza, kwa kweli ni zaidi ambavyo niliwahi kutegemea. Nikatoa mahitaji yangu yote ya msingi na nikabakiwa na excess. Ndani yangu kukawa kuna sauti inaniambia kwamba nimlipie yule kijana aanze chuo, na nikadhamiria kwamba nitaanza kumlipia. Lakini sijui ni shetani alinirubuni au ni nini, nikaanza kufanya plans za kununua gari mwakani. Nikasema nitasave kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kununua gari. Baba yetu alifariki mwaka huu. Kwa nikaanza kujiambia kwamba nina majukumu mengi, mdogo wangu amefeli chuo kwa mara nyingine, nitatakiwa kumlipia. Mdogo wetu wa mwisho yuko form 1, bado nitahitaji kuangalia familia. Sitaweza kusomesha watoto wawili chuo kikuu. Lakini at the same time najiunga na vikoba vipya, kuona excess money ya kuweza kuweka sehemu nyingine. Ile sauti ikanijia kwa mara nyingine tena nikiwa naoga na kuniambia destiny ya matokeo ya mdogo wako ipo kwenye destiny ya kumsomesha huyu kijana. Siku hiyo niliogopa sana, nikasema nitamsomesha. Lakini baada ya siku mbili nikabadilisha tena mawazo. Nikasema siwezi kumsomesha kwa kuwa siwezi kubeba majukumu zaidi. Acha nitamsaidia mwakani kuapply mkopo na atapata, ataendelea. Ile sauti imekuwa ikinitesa wiki hii nzima, na hata jana wakati tumekaa mtumishi alivyosema kuhusu swala la utii, nilikuwa nimeona hizi nguzo za Anointed Room zina logo, nikasema nilikuwa nimeshawiwa kwamba kila mwezi nitakuwa natoa sadaka ile ya Winners Army kwa ajili ya kununua vifaa. Sauti ndani yangu ikaniambia sihitaji hiyo sadaka endapo huwezi kumsomesha yule mtoto. Yaani kwamba nina access ya kutoa kwa Mungu, ukiacha partnership fee, ukiacha zaka, ukiacha sadaka nyingine, na nahitaji kutoa sadaka nyingine ya ziada, lakini Mungu alikataa. Akasema hatahitaji hiyo sadaka kama endapo sitamsomesha yule kijana. Niliumia sana na sikujua ni kwa nini nilikuwa naumia. Nilikuja hapa kwa ajili ya toba, na baada ya hapo niliandika prayer points kama 5. Lakini kati ya hizo prayer points moja ilikuwa ni ya matokeo ya mdogo wangu. Nikamwambia Mungu bado na imani kwamba utafanya miujiza. Nikataka kuandika prayer point kuhusu yule kijana kuweza kuanza chuo, lakini kitu kikaniambia kwa nini unaomba ufadhili wakati mfadhili tayari ni wewe? Kwa hiyo sikuandika. Nilipofika nyumbani nikaanza kutype message kwa ajili ya kushuhudia. Nikashikwa na usingizi, nikasema nitaendelea asubuhi. Asubuhi nimeamka, nimesali, namshukuru Mungu nimeamka salama, nimeanza kutype message ya kuendelea na ushuhuda. Nikapata message kutoka kwa mdogo wangu kwamba kuna dalili ya mimi kuweza kumaliza chuo mwakani. Sikuamini, ila wakati nasoma ile message nikakumbuka ile sauti ya kwamba destiny ya matokeo ya mdogo wako ipo kwenye destiny ya kumsomesha huyu kijana. Kwa hiyo somo la utii jana, maombi ya utii, somo la utulivu wa moyo, nadhani ni package ambayo Mungu aliniandalia.
Haleluya, haleluya. Tumpigie Bwana makofi. Tumpigie tena makofi anayostahili. Pamoja na ukaidi wetu wote, pamoja na dhambi zetu zote, lakini bado anatupa nafasi ya pili. Nilifurahi sana Amna aliniambia, nafikiri this is the last reminder. Yaani kwamba Mungu ameona nimeshupaza shingo akaamua sasa ngoja nishuke mwenyewe. Na ananiambia wakati unaomba unasema tuombe kwa ajili ya Tanzania. Mimi kusema kweli mtumishi sikuomba. Nilikuwa nawaza utamaliza saa ngapi useme amen, uite wale ambao hawana utii nitoke pale mbele. Mbona umeiacha hiyo amna? Sasa usisubiri Mungu, hiyo ni neema, ni nafasi ya upendeleo. Neema maana yake ni nafasi ya upendeleo. Kuna watu mnasemeshwa vitu na Mungu, mwisho anaamua kuondoka. Akiamua kuondoka usirudi mbio. Usirudi mbio kwa spidi. Hiyo ni neema tu Amne ameipata. Na unaona alichofanya? Amesema ndio baba, nitaanza, nitafanya. Mdogo wake matokeo yametoka. Amen.
Sasa hizi kesi ziko nyingi sana. Mungu anawaongelesha watu hamtii. Mambo yanaenda kinyume, unaanza tena kurudi kwa Mungu. Akusaidieje? Akusaidieje? Mjitafakari wengine wote ambao mnashindwa kutii. Msikubali shetani awashikilie chini. Kama umesikia sauti, usijaribu kuweka sauti zako, acha ninunue gari kwanza, huyu nitamwombea kesho. Mbona nina wadogo wawili wa kuwasomesha? Wakati Mungu, upendo, si mnakumbuka somo la upendo? Mungu anataka uanze na yule kwanza. Yaani hata kama umepewa package ndogo sana ambayo haiwezi kuaccommodate wadogo zako wawili na yule wa nje, acha wadogo zako, chukua yule wa nje. Amen. Acha wadogo zako, chukua yule ambaye sio wa kwako. Hiyo ndio definition ya kimbingu ya upendo niliwafundisha mwezi uliopita. Halafu utamuona Mungu akifanya kwa namna ambayo mwenyewe utashindwa kuielezea. Lakini ukishupaza shingo ndio hiyo. Ukishupaza shingo ukaamua kuwalipia wadogo zako, ndio wao wanasoma mwaka mmoja, miaka na miaka na miaka. Hapa amne Mungu asingeingilia kati, inawezekana hata ange disco. Alafu utakuwa umefanya, si umepoteza hela. Amen. Haleluya, Mungu akubariki. Lisa, tunaomba utushuhudie.
Tumsifu Yesu Kristo. Sikuwa tayari kuongea, lakini naamini Mungu ametaka niongee sasa hivi.
Ni Roho Mtakatifu ametaka.
Sijui nianzie wapi, maana ni parefu.
Summarize. Omba Roho Mtakatifu akuongoze.
Nafikiri Roho Mtakatifu aniongoze, atawale kinywa changu, maneno yote ninayoongea kapate kibali machoni pake. Nilikuwa na ndoto. Mimi ni mmoja ambao nimefanya marathon kipindi cha kwanza kabisa, awamu ya pili kuanzia alivyoanza Julai mwaka jana. Kwa baada hapo nimaliza, niliendelea marathon ya pili, ya tatu sikumaliza vizuri, nikaishia hapo. Marathon zimeniokoa, hasa ile ya kwanza. Nilikuwa nasukumwa sana kuombea ukoo, familia, ni kama tulikuwa na vifungo na mimi nilifunguliwa. Niliona kabisa kwenye ndoto, niliota nafungua vifundo vifundo, nikafungua vyote. Na ndugu zangu walikuwa wananiambia kabisa, wenzako wameshindwa, wewe unawezaje kufungua? Nikaweza kupitia ile ndoto. Nilivyoamka asubuhi nikamshukuru Mungu kwamba nimefunguka na nikapata amani kutokana na family background ilivyo. Sasa katika kuendelea, kikubwa nilichomshuhudia Kole mwezi wa pili mwaka huu, niliota ndoto. Wakati huo nilishamaliza marathon zile zote, nilikuwa tu hata sisali, niko tu kwenye maisha ya kawaida, sala zile za kama dada alisema jana kwenye neti, nyingine umekaa dakika 2, ile tena kukaa saa nzima ama masaa mawili nilikuwa sina. Nikaota ndoto kwamba kuna kama mijitu ilikuwa inanivamia kama anapanda kwenye kilima. Kwa kila nikienda napigana na kwa damu ya Yesu nilikuwa napigana na ile mijitu nashinda. Naenda ya pili hivyo hivyo mpaka nikafika juu kileleni, wote niliwashinda. Nikaanza kurudi. Wakati narudi nikakutana na watu njiani wamejipanga, wanahitaji kuombewa. Kutokana na sijui waliona nilivyokuwa napandisha na shindana na yale mijitu, sikuelewa. Nikawa nawaombea ile kama Yesu anavyofanya, kwa sababu nilikuwa naamini sana kwamba Yesu akikushika mara moja umepona, kama anavyoelezea kwenye Biblia. Mimi vifungo sijui kwa kweli, sijashika. Nikawa nawaombea, namwekea mtu mkono, namwombea damu ya Yesu anapona. Naondoka nashuka mwingine, nakuta mwingine naombea anapona. Naombea mwingine hivyo mpaka nashuka kwenye kilima kile juu mpaka chini, wote walipona. Ndoto iliisha, sijui kama niliwamaliza ama ndo ilikuwa mwisho hapo, nikashtuka. Nilipoamka nikashukuru kwamba ni mafanikio, nimefanikiwa kushinda kwenye ndoto, lakini kwenye maisha ya kawaida sijui ni nini cha kufanya. Nikawa nimeshare na mtumishi Kole, nikamwambia naomba Mwongozo, hii ndoto natakiwa kufanyaje? At the same time, kipindi cha nyuma wakati nafanya marathon hiyo ya kwanza Julai, nilikuwa nimeota nyumbani na mtoto wangu mkubwa yuko darasa la 4. Alikuwa na mapunye kichwani ambayo hayaishi. Yana tangu yuko miaka 2 I think, yalikuwa yanakuja, unapaka dawa yanarudi, yanakuja unapaka dawa yanarudi. Alafu darasani ana struggle sana. Kwa hiyo kwenye akili yangu nikawa nawaza haya mapunye yasiyoisha, inawezekana ndio hayo, pengine ni ibilisi ama ni nini, kwa nini mapunye unawekea dawa yanarudi, yanapona yanarudi. Katika kuwaza nikawa nimeota sasa namwombea yule mtoto kwenye ndoto. Namwombea, nimemshika kichwani, nimemwombea, nimemwombea. Wakati namwombea akaanza kushtuka. Yaani nilikuwa namwombea yuko usingizini, amelala kitandani. Akashtuka, akaanza kama anawaka mapepo. Nikaanza kuombea damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mapepo yakanyanyuka mpaka yakanyamaza. Ndoto ikaishia hapo. Nilipoamka asubuhi sikufuatilia yale mapunye, lakini kesho yake nimemwangalia kichwani, yale mapunye hayakuwepo. Yakawa yameisha kabisa. Na mpaka hivi tunavyoongea yale mapunye hayajarudi. Hayajarudi kabisa. Ni hiyo ni mwaka jana mpaka sasa hivi baada ya mwaka mzima yale mapunye hayajarudi, na sio kawaida. Sasa nikakaa na zile ndoto nikawa nimeshare na Kole kwamba hichi ni nini? Akaniambia rudi magotini, muombe Mungu, surrender kwamba uko tayari kumtumikia, akuonyeshe unachopaswa kufanya. Sikufanya. Sikufanya hata kidogo, yani hata kwa dakika 5 sikufanya. Niliendelea tu na maisha, nikawa nasema pengine ni mawazo yangu. Nilikuwa nawaza, kwa hiyo nikaja kuota. Kwa sababu mume wangu huwa mara nyingi ananiambia unaota unavyoviwaza. Unaota unavyoviwaza, yani huku najua kwamba ndoto tena ni communication ya Mungu na wewe. Kwa hiyo nikawa najiuliza labda ni mawazo yangu, nilikuwa nawaza haya mapunye ni kitu alafu ikatokea hivyo, au nilikuwa natamani sana kuombea watu imekuwa hivyo. Sikufanya. Ndio likaja somo la utii jana. Nikajisikia kabisa sikufanya kitu. Sasa last week kabla sijaja hapa nilikuwa sina ratiba ya kuja kabisa. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na harusi Moshi, kwa hiyo nilikuwa na mpango niende Moshi kwenye harusi. Nikamwomba mume wangu ruhusa na mtoto mdogo wa miezi 7. Akaniambia hamna kwenda, na kama unataka kwenda uende na mtoto. Nikamwambia sasa kwenye harusi naendaje na mtoto lakini afu ni usiku. Kama umeamua nisiende basi sawa. Mimi sikuenda. Ndio maana nikaja hapa. Lakini last week, si ni wiki iliyopita, nikawa nyumbani kwangu, nilikuwa nimeenda mashineni kumsagia mtoto unga wa lishe. Nikawa nimeacha pale, nikawa nafuata jioni kama saa 1 aliniambia tayari. Kwa hiyo nikaenda mashineni kwenda kuchukua ule unga around kama saa 1:30, nikawa narudi nyumbani. Wakati sasa narudi ni kwa mguu natembea. Wakati niko njiani nikapishana na watoto. Mimi nilikuwa na mwendo kidogo, watoto walikuwa wanatembea taratibu. Walikuwa watoto wa kike, wakubwa wawili na wadogo wawili kama miaka 5 na wengine kama miaka 8 9, wanarudi nyumbani. Wakanisalimia, shikamoo mama Isaac. Nikamwambia marahaba. Mmetoka wapi usiku huu? Ananiambia tumetoka dukani. Dukani ndo mnaenda mbali kote huku? Tumetoka dukani. Wale wadogo wawili ndo walikuwa wameshika kifuko, yule mwingine mkubwa ni kama wamekumbatiana wanatembea. Mimi nikajua saga za watoto, kwa mimi nikawa napita naendelea na shughuli zangu. Haya, kazaneni. Wakati napiga hatua mbili mbele, yule mtoto mdogo ananiambia huyu anaumwa. Nikasimama. Anaumwa nini? Akanambia majini. Nikashtuka. Swala la kwamba mtu ana mapepo huwa mimi naogopa. Yaani sipendi kumsogelea kwa sababu ile mapepo yakitoka yanaweza kukufuata wewe. Kwa hiyo ni kama nataka kurudi. Lakini nikaangalia huku na huku giza. Alafu wale ni watoto. Alafu mimi ndo nimeomba msaada. Nikarudi tena nikamwambia wewe umesemaje? Anaumwa, ana mapepo. Nikamwambia mapepo umejuaje huyu ana mapepo? Akanambia ndo hivyo inamtokeaga. Sasa kati ndo nikamsogelea na mwangalia yule mtoto, kweli alikuwa na galagala. Sasa yule mwenzake anafanya kumvuta, yani hata kutembea hawezi tena, ndio alikuwa amembeba kifuani anafanya kutembea wafike nyumbani. Nikasema
Sijui cha kufanya, naangalia huku sioni msaada, yani kwa sababu nilikuwa nategemea nikute mtu mwingine anapita na mimi nimhamishie ile kesi kwamba mtoto anaumwa. Nikaangalia hamna mtu, wako wale watoto peke yao na ndio wameniomba msaada. Nikamwambia hebu nimuone, nikamshika kichwani. Kama nimpokee sasa na mimi nimsaidie kumkokota tumfikishe nyumbani. Nilivyomshika akadondoka chini. Alipodondoka chini akazima kabisa katikati ya barabara, afu ni barabara ya mtaa. Nikasema sasa hapa ishakuwa kazi. Nikamnyanyua, tukamsogeza pembeni. Kumnyanyua mtoto ameshakuwa mzito, yani ni mzito. Siwezi kumnyanyua. Ikabidi nimvutie pembeni ya barabara. Nikaweka kindoo changu cha unga. Akili iliyonijia ya kwanza ni damu ya Yesu. Nikaanza kusema damu ya Yesu, nikakumbuka Sia ni one of the members huku Anointed alikuwa anasema ile uoga kumsogelea mtu ambaye anaweweseka kumwombea, Kole alimwambia itie damu ya Yesu. Kwa hiyo na mimi nikakumbuka hapa ni damu ya Yesu. Nikaanza damu ya Yesu, nimemshika kichwani, mtoto akaanza kujirusha rusha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, mtoto anajitupa. Ule mtoto mwingine ambaye alikuwa amembeba ashaambia wale wadogo, nyie tangulieni. Kwa hiyo nikabaki na ule mtoto na anayeumwa. Nimeitia damu ya Yesu, mtoto amejitupa, mtoto amejitupa, hamna kinachoeleweka. Nikachoka. Nikaona sasa hapa, nikaangalia huku na huku, si hamna hata anayepita. Kuna gari tu moja ilipita, wakati nimeanza kumwombea nikasema sikatishi. Kwa ile gari ikawa imeondoka, hamna hata anayepita. Nikawa nimechukua simu, nikamuuliza yule mtoto anaitwa nani, kaniambia Mwajabu. Huwa inamtokea mara ngapi? Hapo nimesimama hivyo, naona nimeshaomba, nimeshachoka, mtoto hanyanyuki, ametulia kimya. Ule mtoto akaniambia kuna mchungaji anamuombeaga pale jirani. Nikasema afadhali. Huku nikasema sasa kumfikisha kwa mchungaji, kuna jirani, mama jirani ambaye namfahamu, nikawa nampigia simu kwamba aje anisaidie kabla hatujafika kwa mchungaji kumsaidia kumwombea, maana yeye anaombeaga ni yuko KKT. Anaendaga sana kwenye maombi. Kwa hiyo nikaona yule ndo msaada wa karibu. Nikawa nampigia simu. Nimepiga simu, simu yake haijapokelewa. Nikabaki tena niko peke yangu na yule mtoto. Nikakumbuka huyu ameniambia kuna mchungaji anamuombea. Nikasema sasa hapa kumbeba, kumpeleka kwa mchungaji. Namnyanyua yule mtoto simuwezi. Amekuwa mzito, yani siwezi kumnyanyua nimweke begani nitembee. Wakatoka wakaka wawili walikuwa wanalinda kwenye kijumba hapo pembeni, kuna site zinajengwa. Wakaniambia nini, kwa sababu nilikuwa naomba kwa sauti, kwa hiyo I think walisikia. Nikamwambia huyu anaumwa, kama walivyoniambia wale watoto kwamba huyu anaumwa. Anaumwa nini sasa siwezi kuelezea. Nikamwambia na majini, nikamwambia cha kunisaidia, mnisaidie tu kumbeba tumfikishe nyumbani kwake. Yule nishamuuliza nyumbani kwake, akaniambia ni kwa karibu na katibu Esther, katibu wa jumuiya. Nikamwambia yule kaka nisaidieni tu kumbeba tumfikishe nyumbani kwake, nikiwa nategemea yule mchungaji ataenda kumwombea, mimi nitarudi nyumbani. Nikafika, tukaenda tukafika nyumbani. Tumefika nyumbani kwao, nagonga mlango kumefungwa, hamna mtu. Hata mama yake hayupo. Nikamuuliza yule mtoto, ehe, kwa mchungaji hapa ni wapi? Akaniambia kwa mchungaji ni hapo. Nikaenda kugonga kwa mchungaji, hodi hodi. Watoto wakaitika karibu. Nikauliza mama yupo? Hayupo. Baba yupo? Hayupo. Mimi hata siwafahamu. Sasa nikarudi tena pale, nimebaki mimi, yule mtoto kashazima hivyo, yani hajigusi. Yuko nimwambia mlaze tu hapa barazani. Naangalia niende kwa jirani, sioni pa kuanzia. Nikasema basi sawa. Naona Yesu ameamua kunishupalia. Nikaanza kumwombea yule mtoto. Nikaomba damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nilianza kuomba niko peke yangu, yule kaka aliyenisaidia kumbeba na yule mtoto mwingine mwenzake. Naanza kuomba, nimeomba, niliomba kwa sauti kwa sababu nilikuwa nimeshashikwa na hasira. Yaani ni kwa nini siwezi kumwacha huyu mtoto hapa? Yaani hata Yesu atanionaje? Nimwache hapa niondoke au ni? Kwa hiyo nikaanza kumwombea. Nimeanza kumwombea yule mtoto, nimeita damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu. Mtoto alikuwa anajirusha kwenda na mapepo. Yule mwenzake ashaniambia na majini matano. Kwa hiyo hapa napigana na majini matano. Naomba, jasho linanitoka, sijui namaliza saa ngapi na sijui anatulia saa ngapi. Wakawa majirani wamekuja. Wamesimama, yani kina mama tu wadogo wadogo, wamenizingira wananiangalia. Nishakuwa ndo mchungaji pale, naomba. Naomba.
Wenyewe wamesimama tu, hamna wanachofanya. Kama mimi ninavyosimamaga, yani mbali ile kwamba hapo kuna mapepo, kwa hiyo mimi sisogelei. Na wenyewe hivyo hivyo wamesimama. Nikaomba, nimemshika yule mtoto pale chini, nimeinama, nimeomba, nimeomba, nimechoka. Sasa nikasimama, nikaambia kina mama tuombe. Wakaendelea kuniangalia, hamna anayesema neno. Nikarudi tena chini, nimeomba damu ya Yesu. Huku nasikia wale wamama wanasema jamani, mama yake angekuwepo angempaka ile dawa, kwamba kuna huyo mtoto anapantoga na mapepo ya mara kwa mara, kuna dawa anampaka puani, anaanza kuvuta. Akianza kuvuta namna hiyo, kuna dawa anampaka kama ugoro kwenye pua, akivuta yale mapepo yanatulia. Na mama yake, wale watoto walivyokuja walishamwambia kwamba yule ameanguka, kwa hiyo amebeba kile kidawa amekimbia kwenda kumpaka, ndio maana nyumbani hatujamkuta. Sasa nilivyosikia kwamba yule mama ameenda analeta kidawa cha kuja kumpaka, nikasema Yesu, nitakuaibisha. Kwa hiyo sikutaka tena kumwachia yule mtoto. Nikamshika nikaendelea kuomba damu ya Yesu. Niliomba siku hiyo, sijui kama nimewahi kuita damu ya Yesu alafu sioni kama ninafanikiwa. Yaani ile nakata tamaa, lakini nasema Yesu sikuaibishe. Yaani siruhusu wampake hichi kidawa wakati niko hapa. Yule mama akarudi, mama yake sasa ambaye alikuwa amempelekea kidawa. Nikaendelea kuomba na nikasema kabisa hapa nikimwachia tu anampaka hichi kidawa yanatulia. Kwa hiyo nikasema damu ya Yesu hapa ndio itafanya kazi. Nikamuita Mwajabu na kuita toka huko uliko, Mwajabu kimya. Mwajabu anarukaruka, Mwajabu nakuita, Mwajabu haji. Kwa jina la Yesu Mwajabu nyanyuka, Mwajabu hanyanyuki. Watoto walikuwa wamejaa, watoto wadogo wadogo kama miaka 5 wamezingira pale. Nikaambia watoto tuombe, maana kina mama walisha niangalia tu. Nikaambia watoto tuombe. Kama kuna yote ambaye ni Mkristo aseme damu ya Yesu. Nikiwa nakumbuka si alisema mshike mtu mwambie damu ya Yesu. Nikaambia watoto semeni damu ya Yesu. Semeni tu kwa kurudia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Watoto wakaanza kuimba kama shule, damu ya Yesu. Mwajabu anaanza kuzunguka zaidi, damu ya Yesu. Kuna mama mmoja alikuwa amekuja amemshika miguu kwa sababu alikuwa anajirusha. Mimi nimeshika huku mikono, yule mama mwingine ndo amekaa ameshika miguu. Wengine wamesimama wanaangalia kama picha. Damu ya Yesu, watoto wakanisaidia, damu ya Yesu. Huku mimi naendelea kuomba, wanaita damu ya Yesu. Mwajabu akarudi. Mwajabu amerudi anashangaa shangaa. Ilikuwa kazi ngumu. Sikujua kama inakuwaga ngumu hivyo, kwa sababu nilikuwa naamini Yesu akikuwekea mkono unanyanyuka. Sasa mimi nilikuwa natumia nguvu za Yesu namwekea mkono, Mwajabu hanyanyuki. Alivyonyanyuka kwa kweli nilipata nafuu, maana hadi sauti ilikuwa imeshaanza kukauka. Nikaanza kukohoa. Yule wale mama wakanishukuru, jamani tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Nikasema haya, sasa nikakaa. Namuuliza Mwajabu, Mwajabu wewe umeshaamka au unanitania? Maana alikuwa amelegea. Yaani ile anazunguka zunguka hajielewi bado network haijarudi. Naambia Mwajabu wewe nakuuliza itikia, haitiki. Mwajabu hichi kiburi cha kwako au cha mtu mwingine? Kimya. Nikaanza tena kuomba. Nikaona huyu sio Mwajabu bado. Nikaanza tena kuomba, akarudi chini, nikaanza kugalagala, watoto huku wananisaidia. Watoto walivyonyamaza nikamwambia endeleeni msiache. Akanyanyuka ndo akarudi sasa, amerudi na nguvu zake. Nikaanza kumuuliza mama yake, ni nini inatoka hivi mara kwa mara? Kaniambia yeye ni mara nyingi tu, na hata tunashukuru ameweza kufanya mtihani wa darasa la 4 jana. Ni ile ilikuwa tarehe ngapi walifanya mtihani? Tarehe 28, 26 sijui. Walifanya mtihani darasa la 4. Kwa anasema tunashukuru wewe mama jirani mchungaji ndo alikuwa anampeleka kwenye maombi hata akaweza kufanya mtihani wake, lakini ilikuwa hata asifanye. Nikamwambia na wameshawahi kuongea, maana mimi nilivyokuwa naomba hamna alichoongea, alikuwa anajirusha tu. Wamesema ni nini? Akasema wanasema ni bibi yake anataka kumrithisha uchawi. Yuko wapi? Yuko Bagamoyo. Na huyu mama kumbe sio mtoto wake wa kumzaa. Ameolewa na huyu mume ambaye ndio ana huyo mtoto, mama yake ni mtu mwingine. Nikamuuliza sasa mna mpango gani? Walivyokuwa wanaongea ni kama hamna mwenye mpango wowote. Yaani imeshakuwa ni lifestyle, mtoto mapepo yanampanda, wanampaka hicho kidawa anapona. Nikanambia baba yake anaruhusu aende kwenye maombi. Akasema yeye alikuwa anakataa lakini ameanza kuruhusu. Hivi juzi ndio huyu mama mchungaji alimpeleka kanisani, angalau ameweza kufanya huo mtihani wake. Haya na haya mapepo yanataka nini kikubwa? Akasema haya mapepo alivyosema yanataka kumuua huyo mama, Na mtoto wake ana kitoto kichanga kama mwezi mmoja au miwili. Alafu ndio wapewe uchawi. Sasa huyu mtoto amekataa kuwaua, ndio maana anateswa na hayo mapepo. Nikawa nilimwahidi kwamba nikikusaidia kesho, maana kesho yake ilikuwa Jumapili, kumpeleka kwenye maombi pale Mbezi. Kuna mchungaji anaombea watoto, amini watu wenye mapepo, yanatakiwa kutoka kabisa, sio yatulie alafu yarudi. Maana mimi hapa ni kama nimetuliza tu, hamna kilichoondoka. Akaniambia ni sawa, nitashukuru, lakini anavyoitikia yeye moyoni mwake hawezi kutoa mguu wake akampeleka. Ni Waislamu nafikiri, kwa hiyo hawana hizi kitu. Basi hata kwa shehe, kama kwa Kristo ni ngumu, hata mashehe wanafanya hii kazi. Ni kama hamna ambaye yuko tayari, alafu baba ni kama yuko upande wa huyo bibi anayetaka kumrithisha.
Haya, summarize Lisa sasa. Twende, jana nini kimetokea?
Jana nimalize kwanza, mtoto yule ni nitampeleka kwenye maombi ile Jumapili. Sikumpeleka, nilikuwa nimeshare na Anastasia. Akanielekeza na kwa mchungaji sehemu ya kwenda, sikumpeleka. Na sikumpeleka, nikaanza kukumbuka ndoto zile za nyuma nilivyokuwa nafanya kwenye ndoto na sasa nimefanya kwenye maisha ya kawaida. Nikajiuliza ni nini? Nikaona Anastasia ameniambia nipeleke kwa mchungaji, lakini mbona kama hii kazi ni ya kwangu, sio ya kumpeleka kwa mchungaji. Mimi ndo natakiwa nisimame na huyu mtoto mpaka apone. Jana nikampigia mama yake simu kabla sijaja hapa, naweza kwenda naye, naenda kwenye maombi, naweza kwenda naye. Yule mama akaniambia ngoja niongee na baba yake. Baada ya muda akaniambia baba amekataa na siwezi kumtoa mtoto bila ruhusa ya baba yake. Kwa hiyo nikaja hapa peke yangu. Kole akaanza kuongelea swala la utii. Utii ni nini? Kukaidi. Nikaona Kole mbona ananisema? Kwa sababu nilikuwa nimeshashare naye, nikasema inawezekana ameshasoma meseji zangu, kwa ananisema mimi. Nikajua kabisa hapa, yani mimi ndo anaongea na mimi. Sidhani kama, yani sikuona kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa anahusika kwenye hili swala la utii zaidi yangu mimi. Kwa sababu kama ni kushupaza shingo, nilishupaza kweli. Niliambiwa kwenye ndoto sikufanya chochote. Imetokea kwenye maisha ya kawaida duniani sikufanya chochote, na mpaka sasa hivi sidhani kama nimefanya chochote. Kwa sababu mtoto hata sijaenda kumuona tena. Na moyoni nilikuwa naona kabisa hii kazi ya huyu mtoto nimepewa mimi. Nimepewa assignment kwenye maisha kabisa ya kawaida. Kole ananiambia ukisipoti Mungu anageuza shingo. Nikiangalia huku sina kazi, sina hela, yani nipo. Nimekuwa mama wa nyumbani. Lakini naendelea kushukuru. Nikasema inawezekana Mungu ndo kageuza sura yake, kwa sababu ni tangu mwezi wa pili nilipewa message na mwezi wa tatu niliacha kazi. Kwa hiyo nikasema hii message ya kwamba ukiwa mkaidi na Mungu naye anageuza shingo wala hakuambii tena, ni kweli ameshageuza shingo. Lakini mimi naona amenihurumia zaidi, maana kaniletea kabisa assignment ya kufanya, bado hujafanya. Kole akasema tutoke mbele. Nikajua nitatoka mwenyewe. Yaani sikutegemea kama kuna mtu mwingine atatoka nyuma yangu, lakini nimeshangaa tumetoka wengi. Sijui wenzangu walikuwa na ukaidi wa aina gani, lakini nafikiri mimi ndo nilikuwa mkaidi kuliko wote. Sikutaka kushuhudia wala kusema chochote, bado nimerudi kwa Kole. Si mimi sifanyi chochote, yani narudi kwa Kole, nisaidie niendeje kwenye hili swala, yani which way, kwamba mimi maana Anastasia alikuwa ananiambia hiyo ni utumishi, umeitwa kwenye utumishi. Naomba utumishi ni nini? Kwamba nije nisimame hapa hivi kama Kole? Hapana. Kwamba mimi niwe mama mchungaji, mimi sijioni kwenye hicho. Kwa hiyo nilikuwa nakataa, yani kuanzia alivyoniambia piga magoti sijui claim, niliona kabisa mimi siwezi kuwa mtumishi. Yani this is not me. Kwa hata mpaka hivi ninavyoongea hii swala la utumishi sijui, ndio maana naendelea kurudi kwa Kole kwamba nisaidie nafanyaje. Kwa sababu kama nikipiga magoti Mungu atakavyoniambia ndio, sijui kama niko tayari.
Hakuna namna.
Kwa hiyo nahitaji kwanza kukubali kama ni utumishi as you say, sijui.
Sasa unaona jinsi alivyokuletea hiyo assignment. Tena hiyo amekuhurumia, anaweza akaileta wakati huko Ubungo pale kituoni. Ni kwa nini? Kwa sababu umeshupaza shingo.
Na ndio maana hakuna mtu aliyepita, yule mtoto ameanguka, hakuna aliyepita. Unampigia simu inaita, unaenda nyumbani kwao kumefungwa, unaenda kwa mchungaji kuna watoto, ukiangalia huko wewe peke yako. Kwa nini? Mungu amekuletea in a hard way.
Sijui.
Ndio hivyo. Na usifikiri kuacha kazi kwamba hauna kazi sasa hivi imetokea by coincidence. By the way, hamna neno coincidence kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo amua. Wewe ni mtumishi, wala sio wewe wa kumchukua, sio wa kumchukua na kumpeleka kwa wachungaji.
Uniongoze, sijui.
Tena sasa Mungu, si watu walikuona pale wengine? Mungu anaweza akawafanya wale wengine wakatokewa hivyo wakasema, jamani kuna yule mama nani?
Mama Isaac.
Mama Isaac alimwombea akanyanyuka, mpeleke na huyo.
Alini?
Analetwa, ndo unajikuta tayari umeshaanza utumishi. Hauna jinsi. Simama pale nikuombee. Sasa kama unajua kabisa wewe unatakiwa kutumika kwa namna yoyote ile, au una kusudi la Mungu ila una hofu, ndio mko wengi hivi kweli leo mmeitwa na Baba anawajua. Mwambie niko tayari Baba, niko tayari. Usikubali kufa kwa hasara. Yes. Wala usiseme siwezi. Peke yako Baba. Ndio Baba, peke yako, peke yako, peke yako. Nguvu zako.
Wakufanana, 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 wakufanana na wewe.
Yes, nashusha, nashusha nguvu zako kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio Baba, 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 ndio Baba.
Hakuna wakufanana, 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 wakufanana na wewe.
Robo sika shara basikata, riba sika shara basikata. Yes. Yes Baba. Ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako Baba, ni wako kwa jina la Yesu.
Hakuna
Yes.
wakufanana na wewe. Hakuna wakufanana na wewe. Hakuna
Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu.
wakufanana na wewe. Hakuna wakufanana na wewe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hakuna. Unatisha kama nini,
Yes, pita Baba, pita Baba, pita Baba.
wakufanana na wewe.
Yes.
Hakuna Bwana, wewe unatisha kama nini, wakufanana na wewe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita, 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 pita. Yes, pita, pita, pita Roho Mtakatifu peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako.
Hakuna
Kwa
Bwana, unatisha
Yes. Mwambie tayari, mwambie niko tayari Baba, niko hapa nitumie. Yes.
wakufanana na wewe. Hakuna. Matendo yako ya ajabu, ishara zako za ajabu, wakufanana na wewe hakuna.
Mwambie, mwambie niko tayari, mwambie mimi hapa nitumie. Yes, mwambie niko hapa, niko hapa kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Wakufanana, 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 wakufanana na wewe.
Mwambie, mwambie niko tayari. Mwambie nitumie, nitumie, niko hapa Baba. Nitumie kama chombo chako.
Hakuna
Nitumie. Yes, mwambie niko hapa. Yes.
wakufanana, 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 wakufanana na wewe. Wakufanana na wewe hakuna. Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Naachilia moto kwenye tumbo lake. Tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote. Toa uchafu wote, toa uchafu wote. Yes.
You are here.
Moto wa Roho Mtakatifu. Toa, toa uchafu wote, toa uchafu wote, toa, toa, vua, vua uchafu wote, ondoa, ondoa uchafu wote kwa jina la Yesu.
I worship you. You are here,
Ondoa mapando yote, mapando yote, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu.
more than enough me.
Vua vyote, ondoa, ondoa vyote, toa, toa vyote.
I worship you.
Naachilia moto, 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 moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, washukie, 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 wakaongea lugha mpya. Yes, ribo sakarabasikasha, robo sikatarabasikata, robo sikashatarabasikata. Yes. Yes.
Made a way
Thank you, Father. Thank you, Father. Sante Baba. Sante.
when the
Sante Jehovah. Sante Baba. Thank you, Father. Sante Yesu.
and it looked as if it was over.
Thank you, Father. Sante Baba. Sante Baba. Thank you, Master. Yes, Master. Thank you, Master. You are our Master. Riba sikasharabasi.
Away.
Yes.
When our back against the wall, and it looked as if it was over, you made our way.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu msimamishe. Kwa jina la Yesu. Ninasema ndio,
Sio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema
sio Bwana, ninasema, ninasema ndio.
ndio. Lisa, usisubiri uletewe testi wakati unatoka kuchukua unga mashineni. Sasa kama hiyo unasema ngumu, bado kuna zingine zinakuja. Usisubiri Mungu akuletee testi wakati unatoka mashine kuchukua unga wa lishe. Hakuna namna. Usikubali kufa na hasara. Kuna vitu umevibeba. Niliwapa ushuhuda wangu. Mimi niliambiwa huku ndani na vitu vya thamani lakini vimejaa nini? Vumbi. Kwamba ukipuliza vumbi linaruka. Na nikifanya mchezo nakufa navyo. Kwa nini? Havihamishiki. Hauwezi ukavitoa kwa Lisa upeleke kwa Ana. Ni vya kwako, Mungu amekukirimia wewe. It's either you die with them, ambayo utakuwa umekufa kwa hasara, au uvitumie. Sasa mahangaiko ambayo unapitia, matatizo unayopitia, niliwafundisha somo la kusudi, ni kwa sababu Mungu anataka upite huku, wewe uko huku. Hakuna namna wala hakuna jinsi. Kama umeshajua kusudi lako, umeshajua wito, fanya. Wala hata usisubiri kama Lisa aletewe tena mwingine, kawatafute wewe mwenyewe. Ukiona mgonjwa njiani, mwekee mkono, omba. Sio kawaida, sio kawaida, wala sio coincidence. Simu unapiga inaita, nyumbani kwa mchungaji hayupo, kwa wenyewe hawapo, kwa nani nani, option karibia sita zote zinagoma. Sio coincidence. Ni Mungu sasa amekuhurumia. Yaani hapo ni Mungu amekuhurumia. Amen. Mkatumike. Hii ni neema ameitoa kwa ajili yenu. Tayari mna Roho Mtakatifu, mna ujasiri. Fanya wala usiogope chochote.
Amen. Fanya, yani anza, kwa sababu Mungu anasubiri hatua yako ya kwanza. Basi ukishachukua hatua ya kwanza, huko kwingine kote anaenda na wewe. Anachosubiri hatua ya kwanza ndo utayari wako. Hataki kukulazimisha, anasubiri useme ndio Baba, alafu aone umefanya kweli. Hatua ya kwanza ukichukua, anaenda na wewe. Amen. Msisubiri kumezwa kwenye matumbo ya samaki. Ukipata neema ndo utatapikwa kule, otherwise unakufia huko huko kwenye tumbo la samaki. Amen. Mungu awabariki. Naomba umwambie Mungu asante kwa sababu amekukumbuka, kwa sababu amekukumbuka. Yes. Peke yako Jehova, peke yako Baba, peke yako Mfalme, peke yako Bwana, peke yako Baba. Riba sikashara basikata, robo sikashatara basisikata, riba sikashatara basi. Yes, peke yako Baba, peke yako. Pita Baba, pita Baba, pita Baba. Unawajua, unawajua. Ndio maana ukawaita, ndio maana ukawaita. Yes, pita, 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 pita. Pita Baba, pita Baba. Yes, pita peke yako. Pita, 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 pita. Yes, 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 yes. Peke yako, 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 peke yako. Yes, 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 yes. Shuka, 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 shuka Baba. Pita, pita kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Nashusha nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zishuke, zishuke. Peke yako, peke yako, peke yako kwa jina la Yesu. Peke yako, yes, peke yako, yes, yes. Pita, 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 pita. Komboa, komboa watoto wako, komboa watu wako, komboa. Pita Baba, pita peke yako, pita. Yes. Oh, borosikasha riba sikarabasikasha robo sikarabasisikata riba sikasharabasikata robo sikashatarabasikata robo sikashatarabasisikata. Yes, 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 yes. Peke yako, peke yako. Pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita Baba. Naachilia nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Peke yako, peke yako. Endelea kumshukuru, usinyamaze. Mshukuru, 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 mshukuru. Yes, mshukuru, mshukuru, mshukuru. Yes.
You are able, Lord Jesus. You are able, my Father, my God. You are able, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Umesikia kilio changu Baba, umesikia maombi yangu. Oh.
Yes, pita Baba. Peke yako Jehova, peke yako, peke yako Baba, peke yako. Pita Baba, shuka Baba, nashusha nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, zishuke, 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 nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako. Yes, kwa jina la Yesu. Baba, pita Baba, kwa jina la Yesu. Pita peke yako. Yes, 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 yes. Riba sikaraba sikata. Robo sikaraba sikata. Yes. Yes, yes. Nguvu zako, nashusha nguvu zako. Zishuke, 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 zishuke kwa jina la Yesu. Riba sikaraba sikasha. Robo sikataraba sikata. Yes. Yes. Peke yako Baba, peke yako Baba, peke yako Baba, peke yako Baba, peke yako Baba. Robo sikashara sikata. Yes.
Maana najua hakuna jambo, hakuna jambo
Kwa jina la Yesu. Fire, fire, moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu, moto, moto, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, Roho Mtakatifu, naachilia moto, Holy Ghost fire, fire, moto, moto, Roho Mtakatifu. Natisha, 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 nafunga kinywa chako, funga kinywa chako, funga kinywa chako na uende sasa kwa jina la Yesu.
Uchumi wake. Ninakomboa uchumi wake. Ninakomboa uchumi wake. Nakomboa uchumi wake. Ninakomboa uchumi wake. Ninakomboa uchumi wake. Nakomboa uchumi wake kwa jina la Yesu. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Ninamweka huru. Namweka huru kwa jina la Yesu.
Kabisa hakuna usiloweza. Kuamini Bwana kila siku, hakuna usiloweza.
Nakata minyororo, nakata minyororo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, moto wa Roho Mtakatifu kwenye miguu yao, kwenye miguu yao, kwenye miguu, kwenye miguu yao, kwenye miguu yao. Naachilia moto kwenye miguu yao. Yes, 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 yes. Naachilia kazi zao, biashara zao. Naachilia, yes, naachilia, naachilia, naachilia. Nafungua, nafungua kwa jina la Yesu. Yes, ndio Baba. Naachilia, nafungua, nafungua, nafungua. Kila walikofungiwa, ninafungua. Kila walikofungiwa, nafungua. Na watoa kwa magereza. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu. Ndio Baba. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba. Yes, yes. Asante Baba. Thank you, Father. Asante Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mataifa yote yanakufahamu
Yes, nyosha mikono yako juu. Yes, funga macho yako. Surrender kwake.
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes. Yes, mwingine katika kuabudu unapokea. Kabla hujafungua kinywa unapokea. Abudu kutoka moyoni. Yes.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kabila zote
Yes. Yes, Lord. Yes. Yes.
zinakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na dunia yote Bwana inakufahamu
Yes. Yes, ndio Baba, ndio Baba. Yes, yes. Yes. Yes, mataifa yanatetemeka.
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Yanatetemeka mbele zako Baba. Yes. Yes.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Yes, Lord. Ndio Baba. Yes. Yes.
usiyeshindwa,
Yes, Lord. Yes.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana,
Yes, Lord. Yes. Usiyeshindwa. Yes, mwambie kutoka moyoni.
haleluya,
Mwambie kutoka moyoni.
wewe ni Bwana
Yes. Yes.
usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa, jemedari usiyeshindwa Bwana. Mataifa yote na kabila zote za kujua ya kwamba ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote na dunia yote inakufahamu Bwana kwamba wewe ni Mungu.
Mwambie kutoka moyoni. Kutoka moyoni.
Oh, haleluya.
Yes.
Mataifa yote yanajua ya kwamba
Mataifa yote
mpaka
Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire, fire. Natisha, natisha, kwa jina Yesu, natisha, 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 natisha. Falme zote naziweka chini ya miguu, falme zote naweka chini ya miguu kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Riba kashara basika. Robo sika shatara basi. Riba sikatarabasi. Rosi kashatarabasi. Riba sikasha. Yes, my Father. Ndio Baba. Yes, my Father. Yes. Yes, my God. Hallelujah. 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 Yes, my God. Yes, my Father. Yes, Father. Riba sikasha. Rosi kasha tarabasi. Yes, Baba. Wewe ni master. You are the master. You are the master. Piga makofi. Anayostahili. Anayostahili. Yes, ndio Baba. Ya kwako. Ya kwako. Ya kwako. Ya kwako. Ya kwako. Ya kwako. Hallelujah. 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 Unaweza kukaa uweponi mwa Bwana. Natamani tungeendelea lakini tumepewa limit ya mpaka saa 12.
Asante sana. Asante sana. Yeah. Asante. Jiwe bado tunalo. Jiwe bado si tunalo sebene. Jiwe bado si tunalo. Zungusha, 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 zungusha. Piga. Okota, okota jiwe. Okota jiwe. Okota jiwe. Okota jiwe. Okota jiwe. Haya twende. Zungusha, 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 zungusha. Baki nalo tena.
Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kwa kweli huu mwaka umekuwa mtamu sana. Get ready for more mwaka 2019.
Wastahili peke yako,